Waliofika mahakamani hii leo wakiwemo wanahabari, umma na hata mawakili walipata fursa ya kutazama sinema ya bure katika mahakama ya Milimani wakati wa kusikizwa kwa kesi ya talaka ya seneta wa Meru Mithika Linturi na mkewe Maryanne Keitany walioweka hadharani tofauti zao.
I took a loan.
You took a loan.
Yes, and
Of how much?
the loan was for 1.2 million shillings.
1.2 million.
Mkewe Maryanne Keitany ambaye alikuwa mkuu wa wafanyakazi katika afisi ya naibu wa rais William Ruto akimzomea seneta Linturi na kumkumbusha kuwa alikuwa mumewe halali hata licha ya visa vingi vya seneta huyo kumkana hadharani.
He would frequent the DP's office, coming to complain all the time about his people, they are not appointed here, they don't have these positions, that kind of complaint. He would always be there. And I remember the deputy president telling me one time, please deal with this gentleman, he keeps coming to my office, so please deal with him. And I did that. I called him.
Ni hapa ambapo Keitany alielezea mahakama kwamba yeye na Linturi walikuwa wakijivinjari katika hoteli moja ya kifahari mjini Naivasha wakati seneta huyo alipotarajiwa kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na aliyekuwa waziri wa ugatuzi wakati huo akifahamika kama Anne Waiguru.
We mooted out a plan that he would do a technical disappearance so that he does not file the motion in court. In parliament. Because he will not be there when the motion is read.
You agreed with Honorable Franklin Mithika not to be present in Parliament?
Not with him, but with the people we used to work with at the president's office. It was actually at the presidency. So it was me at the deputy president's and some people at the president's office.
Yes. What about?
And he was approached by those people, whom I will not mention because they are not here.
Yeah, that is a serious national security issues.
Yeah, and he actually, on the day the motion was being read, he was with me in Naivasha.
Thank you.
Ni hapa ambapo Keitany anadai waliamua kupendana na hata akaanza kumtambulisha Linturi kwa familia yake. Keitany alitaja kuwa wakati huo mapenzi yao yalikuwa na pamba moto, huku seneta wa Meru akiwa mgeni wake mara kwa mara katika nyumba yake iliyokuwa eneo la Kileleshwa, kwani seneta Linturi alikuwa akiishi katika nyumba ya kupangisha katika eneo la Bitha. Ni hapa ambapo Keitany aliambia mahakama kwamba alinunua nyumba yake akiwa na umri wa miaka 21 katika mtaa wa Komarock, wakati huo akiwa chuo kikuu. Aidha, Keitany anadai walipohamia jumba la kifahari katika eneo la Runda ambalo pia linazozaniwa, Linturi alimpokeza wanawe ambao alikuwa akiishi nao. Hapo kesho Keitany anatarajiwa kucheza video ya harusi yao mahakamani baada ya Linturi kukana. Angela Cheror, K24, Samoja.